Usipende kuyahukumu maisha ya mtu kwa nje ukadhani unamsaidia. Laiti ungejua kikombe anachokipitia usingemhukumu kwa namna hiyo. Kuna watu wanatabasamu lakini moyoni wana maumivu, vilio na majuto. Unaweza kudhani ana pepo au ni makusudi, ila kama kikombe chake ungekinywea labda usikistahimili. Usipende kuusema vibaya udhaifu wa mtu. Wengine vita vyao ni vya nafsi, kila alipo ndani yake ni maumivu tu. Unapomwona mtu anayeishi vibaya, haijalishi ni mlevi, malaya, anapenda kukaa peke yake au anajiuza, usimtenge. Msogelee na taratibu, fahamu changamoto yake. Utakuja kufahamu hata alipofika amejitahidi. Wengi hulaumu kwa nini amejinyonga, angali wakati anateseka na mawazo hatukumsaidia, tulimwongezea maumivu ya vidonda vyake. Kuanzia leo usihukumu vikombe vya mateso ya watu. Ukimwona nenda mfanye kuwa rafiki, atakupenda na kukupa sehemu ya imani yake. Utakuwa rafiki mwema kwake, atakupa nafasi ya kumsaidia, utakuwa kama ndugu kwake. Follow me Instagram @official_mtiamoyo.